Kufikia tarehe 22 Februari, yani juzi, inaonyesha kuwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la elimu ya awali umefikia asilimia 90.49. Piga makofi. Asilimia hii imefikiwa baada ya wanafunzi 36,640 kuandikishwa. Kati ya wanafunzi ambao walitarajiwa 42,702. Kwa maana nyingine, katika madarasa ya awali tulitegemea kuandikisha wanafunzi 42,702, lakini tumeandikisha wanafunzi wangapi? 20,000 36,640, ambayo ndio hiyo sasa asilimia ngapi? 90.49. Hongereni sana kwa wote mliofanya kazi hiyo. Darasa la kwanza tumeandikisha wanafunzi 43,097 kati ya wanafunzi 44,759, na hii waliotarajiwa kuandikishwa, na hiyo ni sawa na asilimia 96.3. Piga makofi. Aidha, kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza walioripoti ni 16,264, sawa na asilimia 80.2 ya wanafunzi ambao sasa walitakiwa waripoti kidato cha kwanza, kati ya wanafunzi 20,324 waliochaguliwa. Kipekee natoa pongezi kwa mafanikio haya ya uandikishwaji mpaka kufikia sasa. Hata hivyo, niwatake kuhakikisha kuwa hakuna mtoto aliyebaki mwenye umri wa kuandikishwa shule, wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum. Sasa utaona walau pale kwa kidato cha kwanza tuko asilimia ngapi? 80, si ndio? Lakini kwa elimu ya awali na elimu ya msingi tuko asilimia 90 plus. Maana yake ni kimsingi tulitakiwa tuwe na asilimia ngapi? Tutakiwa kuwa na asilimia ngapi? 100. Sasa katika kufanya tathmini ni lazima tujiulize, je, kwa nini hatujafikia asilimia 9, asilimia 100 uandikishwaji wa watoto wa darasa la awali? Kwa nini hatujafikia asilimia 100 kwa watoto waliotakiwa waandikishwe darasa la kwanza? Kwa nini hatujafikia 100 kwa watoto ambao walichaguliwa kujiunga katika kidato cha kwanza? Bila shaka makundi yaliyopo hapa yanaweza yakatupa tathmini sahihi kwamba katika jamii yetu kuna nini. Na hapa nitoe wito, hatujaona statistics za watoto wenye mahitaji maalum kwamba tulitakiwa tuwaandikishe wangapi kwenye darasa la awali. Nasema kweli uongo? Au mmetupa? Afisa mnazo hizo statistics? Muandikishe watoto wenye mahitaji maalum kama tuwatafuti. Kwa hivyo nataka katika majadiliano yetu tuone ukubwa wa tatizo tulilonalo kwa kundi hili maalum. Maana tuna maafisa ustawi wa jamii, tuna maafisa elimu kata, tuna maafisa maendeleo ya jamii na kadhalika. Ni sisi tuko hapa, lazima tuone ni nini kipo kwenye jamii. Maana nyakati fulani tulikuwa tunapata shida hata kuwatambua. Je, tatizo la kuwatambua watoto wenye mahitaji maalum bado linaendelea? Ni wajibu wetu kama wanajamii kuona eneo hilo pia tuna perform vipi. Lakini kwa asilimia ile 80 ya watoto ambao walitakiwa wajiunge kidato cha kwanza, kwa hiyo maana yake tuna asilimia inayokaribia 20 watoto waliotakiwa kujiunga kidato cha kwanza hawajajiunga. Asilimia 20 sio ndogo, sio ndogo. Ni nini kiko katika jamii kimetukwamisha kufika hapo? Mara nyingi tunajikita kwenye sababu kwamba hawa asilimia 20 yawezekana wamejiunga na shule binafsi.
Lakini lazima tuwaone kweli wamejiunga shule eneo gani. Kwa hivyo nitegemee kwamba katika mkutano huu yawezekana tukapima sababu ambazo zimetufanya hatujafikia hiyo asilimia 100 na tumefika asilimia 80 tu. Kwa sababu, kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia wale walioripoti 16,264 na ukalinganisha na wale waliochaguliwa 20,324, unakuta kuna watoto karibu wangapi? 16,000 na 20,000. Fanya hivyo tu. Watoto wangapi? Watoto wangapi? 4,000, sio? Sasa watoto 4,000 sio wachache ndugu zangu. Nasema kweli uongo? Program maalum ya elimu bila nini? Bila malipo. Sasa hatuna sababu kwa nini hao watoto 4,000, karibia 4,000 wasiwepo darasani. Lazima kikao hiki kione ukubwa wa hiyo kazi na tujiwekee mipango mkakati kabisa wa kuwatambua walipo na kutambua kabisa kwamba walipaswa wawepo shuleni na lazima wawepo shuleni. Upande wa matokeo ya mitihani, tunaambiwa kwamba tathmini ya matokeo ya mitihani ya kitaifa inaonyesha kuwa wanafunzi 40,470 walifanya mtihani wa upimaji darasa la 4. Wanatuambia ni SFNA. Kati yao wanafunzi waliofeli hao 40,470 waliofeli ni 8,116 sawa na asilimia 20.6. Hiyo ni mitihani ya kidato cha ngapi? Darasa la ngapi? La 4. Waliofeli 8,116. Katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi PSLE, wanafunzi 25,372 walifanya na kati yao wanafunzi 5,027 walifeli sawa na asilimia 19.81. Kwa upande wa mtihani wa upimaji kidato cha pili FTNA, wanafunzi waliofanya ni 11,988 na waliofeli ni wanafunzi 954 sawa na asilimia 7.96. Katika mitihani ya kidato cha 4 CSEE, wanafunzi waliofanya ni 8,612, waliofeli ni 733 sawa na asilimia 8.5. Waliofeli kidato cha 4, waliofeli darasa la 4 na kidato cha pili wanarudia darasa la mtihani, na waliofaulu wanaendelea madarasa ya juu. Wanafunzi waliofaulu darasa la 7 wote tumeweza kuwachagua kujiunga na shule zetu za sekondari za kata, na waliofaulu vizuri zaidi wamechaguliwa kujiunga na shule za kitaifa za bweni kutokana na ufaulu wao mzuri. Nini hapo tunatakiwa kukiangalia? Bado eneo la ufaulu kazi ni kubwa. Nasema kweli uongo jamani? Lakini mwaka 2020 ulikuwa asilimia 80.3 na mwaka 2021 tumekuwa ni asilimia 80.2. Kwa hiyo tumeongeza nukta ngapi? Tumepungua nukta ngapi? Nukta moja. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma. Afisa elimu, unajua hii inaongea maana yake nini? Tunarudi nyuma. Baadhi ya halmashauri zimefanya vizuri na zingine zimefanya vibaya. Lakini kwa mtihani wa kidato cha 4 ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 87.7 ya mwaka 2020 hadi asilimia 89.7 ya mwaka 2020-2021. Na kwa alama za GPA ufaulu umepanda kutoka GPA ya 3.63 ya mwaka 2020 hadi GPA ya 3.47 hadi 0.47. Ninawapongeza wanafunzi, walimu, wazazi, walezi na viongozi wa elimu ngazi zote kwa kufundisha, kusimamia na kushauri hadi tukapata matokeo haya. Aidha, niwaombe tutumie fursa ya kikao hiki kujadili namna tunavyoweza kuongeza ufaulu bora. Pale tumerudi nyuma nukta moja, pale tumeongeza walau. Tupige makofi kwa yale tuliyofanikiwa.
Ongezeko la uandikishwaji wa wanafunzi wa madarasa ya elimu ya awali darasa la kwanza na wanaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza unaongeza mahitaji ya miundombinu na samani katika shule zetu kama vile madarasa, matundu ya vyoo, madawati, viti, meza na kadhalika. Naomba tutumie fursa hii tupate fursa ya kujadili pia taarifa mbalimbali ya mahitaji hayo ya miundombinu na kuweka mikakati ambayo itatutoa katika unyonge wa ukosefu wa vyoo katika shule zetu, ukosefu wa nyumba za walimu katika shule zetu, ukosefu wa madawati mahali pengine na kadhalika na kadhalika. Ni kikao hiki pekee ndicho ambacho kinaweza kikaja na mapendekezo mwafaka ya namna ambavyo tunaweza tukaondokana na jambo hili tukaboresha zaidi. Maana yake wazo la kuwa na mfuko wa elimu ni jambo jema, tena jema sana. Nasema kweli uongo ndugu zangu? Lakini ili tufanikiwe ni lazima pia tuweke misingi imara, maana mifuko hii huanzishwa lakini mwendelezo wake huwa hauendi mbele. Kwa nini? Kwa sababu wako wengine wanageuza mantiki nzuri ya mifuko hii kuwa ni mifuko binafsi. Bila mimi bwana, kusingekuwa na mfuko huu. Kwa hiyo bila wewe mfuko unakufa. No, tuanzishe kitu ambacho kitakuwa imara. Wako wenzetu waliofaulu, naambiwa Mtwara sasa hivi wamejipanga tena vizuri, sio? Je, na sisi mkoa wa Rukwa hatuna nafasi hiyo ya kujipanga? Mkoa huu unaweza ukafanya vizuri zaidi kielimu. Na historically nafikiri kwenye presentation zenu mtatuambia pia ufaulu year after year. Tuone, utakuta kuna miaka ambapo tulifanya vizuri, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba wako Wanarukwa wengi nje ya Rukwa. Pia ni lazima tuchukue maoni yao hapa na pale ya namna ambavyo tunaweza tukaboresha hali yetu ya elimu, kwa sababu ninajua kati ya mikoa yenye chimbuko jema, msingi mzuri wa elimu ni pamoja na mkoa wetu wa Rukwa. Ndio maana kuna zile seminari zile Kaengesa, sijui kuna shule nyingi tu. Kaengesa ni seminari, sije nikakosea Mungu wangu. Alafu kuna moja hapa inaitwa nini? Kantalamba. Wakuu wa shule zenye wanafunzi wa bweni kudhibiti tabia ya baadhi ya watoto. Message sent and delivered.